Hello, habari zenu, mambo zenu, mkoje na hali? Karibuni sana katika darasa la leo. Karibuni sana katika topic ya leo. Kwa wale wageni ambao hawajui hapa wanafundisha vitu gani ama tunajifunza vitu vipi. Hapa usitegemee kujifunza kitu kimoja, tegemea kujifunza vitu mbalimbali, tegemea kujifunza mapishi, tegemea kujifunza urembo, tegemea kujifunza biashara, tegemea kujifunza safari, tegemea kujifunza vitu vya asili, tegemea kujifunza ushauri mbalimbali, kitu chochote kile. Hapa huwa natoa madarasa ama huwa natoa topic yoyote ile ambayo naona kwamba nikiitoa basi inaweza ikawasaidia watu wengine. Sio kila kitu mtu unakuwa unajua, kuna vingine unakuta unajua mimi sijui, lakini kuna vingine unakuta unatamani kujua lakini hujui sehemu gani utaweza kupata. Kwa hiyo kama unapenda kujifunza vitu mbalimbali, na kushauri bonyeza alama ya neno hiyo subscribe, lakini pia kengele itakuja, utabonyeza, utakuwa unaweza kupata vipindi vyangu mbalimbali. Leo nimeandaa topic ambayo inahusiana na mapenzi. Nimeandaa hii topic na itaweza kuwasaidia kwa kiasi kidogo. Kiasi kidogo. Itaweza kusahihisha kwa mbali. Sasa leo nataka nizungumze na hiki kitu. Mnapokuwa kwenye mapenzi, mwanaume na mwanamke, mwanamke inatakiwa ujue tu kwamba wewe katika mapenzi inatakiwa ukae katika sehemu ya utiifu. Na mwanaume inatakiwa akae katika nafasi ya mfalme. Nadhani mnajua wafalme jinsi walivyo, lakini na imani unajua asili ya vijakazi kwa mfalme jinsi ambavyo huwa wanakuwa. Wafalme kazi yao kubwa ni kutoa amri, lakini wale vijakazi huwa wanatii. Kwa hiyo mwanamke inatakiwa ukae katika sehemu ya utiifu. Na hapa sasa kuna namna fulani ambayo inafanya mwanamke aanze kunitukana hata matusi kimoyomoyo. Jamani, huyu anaongea nini? Anaongea vitu gani? Sasa utazidi kunielewa taratibu kwa jinsi ambavyo unazidi kuelekeza. Ni kwa nini nakwambia hivyo? Hicho kitu kipo automatic. Hicho kitu kipo automatic. Hata kama ukikataa ukashindwa kufuata, mwanamke ukashindwa kufuata hii kanuni ya utiifu, basi hakuna sehemu ambayo utaiona ni nzuri kwa mwanaume. Kila mwanaume utamuona mbaya, hasa yule mwanaume ambaye tayari yuko katika ile nguvu ya kiume. Mwanaume yote ambaye yuko katika nguvu ya kiume, ndani yake anakuwa na power fulani ama mamlaka ya kutoa kama amri. Si kwamba atakufokea kwamba hivi, ila wakati mwingine anapokuwa anaongea jambo lake inakuwa ni kama amri. Kwa hiyo mwanamke inatakiwa uwe mtiifu. Haimaanishi kila anachokiongea kiwe kizuri, kiwe kibaya ukifate, hapana. Kuna namna ya kukikataa kile kibaya, lakini kile kibaya unavyokikataa usikikatae kwa maana kwamba na wewe pia una mamlaka ya ufalme, yani unakikataa kwa utiifu. Ndio maana nimetoa mfano kwamba kijakazi ama unapofanya kazi kwa mtu, kuna namna fulani ya kuongea na bosi wako. Kwa hiyo unapoishi kwenye mahusiano na mwanaume, mbali na kuhisi ile hali ya mapenzi kwamba mko pamoja, mko katika mapenzi, lakini usijisahau ukatoka kwenye hii hali ya utiifu. Kama mwanamke inatakiwa ukae katika hali ya utiifu. Hapa ninaweza nikatoa mfano mmoja ambao ni mdogo tu. Kwa mfano, unapotaka kufanya jambo lako, inatakiwa umwambie mwanaume kwamba labda mimi nataka kwenda kusuka. Alafu utamsikiliza mwanaume atakavyojibu. Mwanaume anaweza kukujibu kwamba leo haitakiwi uende kusuka. Sasa wakati mwingine anaongea hivyo sio kwamba amemaanisha kweli hataki kwenda kusuka, ila kuna namna tu fulani anataka akupime wewe ile hali ya utiifu, kwa sababu huwa anapenda sana ule utiifu. Je, utalazimisha kwenda, utachukua jukumu la kwenda, ama utaacha na utachukua jukumu gani Yani utachukua jukumu gani baada ya kufanya hivyo, ama utachukua utaratibu gani baada ya wewe kuambiwa hivyo. Sasa huu mara nyingi sana inatakiwa utapotambua hicho kitu na unapomuomba akikwambia kwamba okay, haitakiwi, atakapokuambia kwamba haitakiwi kwenda kusuka, inatakiwa ukubali kama ilivyo, umeelewa? Wewe kubali tu kama ilivyo kwamba okay, nimeambiwa siendi kusuka, okay, sawa. Sawa mume wangu, sitokwenda. Lakini haimaanishi kwamba yani hicho kitu ukae unaumia nacho, hapana. Baadaye atakaporudi nyumbani, kaa naye tu karibu, ama akitoka kazini kama yuko mbali, unaweza ukampigia simu na kuongea naye kwa utaratibu kwamba tu mume wangu ama mpenzi wangu, kichwa changu kichafu, mpenzi wangu au mume wangu, nilikuomba lakini ukaniambia kwamba nisiende, tafadhali naomba unipe ruhusa niende. Kwa hiyo kuna namna fulani labda unaweza kufanya siku ya pili, kuna namna fulani tayari anakuwa katika vile vipimo vyake anaona okay, huyu ni mwanamke ambaye ananitii, umeelewa? Hata kama alikuwa kwenye zile, alikuwa na wanawake watatu wanne, kwa yule ambaye hajaolewa. Sasa kwa mfano kama alikuwa na wanawake wanne watatu, lazima utakuwa na nafasi kubwa, kwa sababu ndo nafasi ambayo wanapenda. Wanapenda sana mwanamke kukaa katika hiyo nafasi. Fanya kila kitu, achana na kila kitu ambacho kipo unachokijua wewe chumbani, sijui kumenuka, sijui kupaka huko majani ya chai, sijui unukie, sijui katika ufanye nini, lakini asilimia kubwa wanaume wanapenda hiki kitu, wanapenda sana ile hali ya kutii. Kitu kingine ni katika maongezi. Katika maongezi mara nyingi sana, katika maongezi wanawake, mwanamke na mwanaume. Kwa upande wa mwanaume utakuta mwanaume anaweza kaongea jambo fulani analijua. Mara nyingi huwa hawapendi kupingwa lile jambo, yaani kuonekana ama kuambiwa kwamba hawawezi, hasa na wanawake. Kwa hiyo mwanaume anapoongea jambo fulani, hata kama lile jambo halijui, wewe mwanamke inatakiwa uwe na namna nzuri ya kumwelekeza hilo jambo. Sio kwa mfano amezungumzia kitu fulani, labda biashara fulani hivi na hivi, wewe sawa unaijua vizuri, haina maana wewe kuanza kuongea kwa kushout, hiyo biashara iko hivyo, wewe si wewe ndo mjinga kweli, hujui chochote, si nini, unaongea vitu kama hivyo. Hapana. Kwa maana kwamba utakapoongea hivyo, kuna namna fulani anajisikia vibaya, yani kama umemshusha heshima hivyo, na hawapendi. Sasa wewe inatakiwa umuelekeze kwa namna nzuri kwamba okay, hiyo biashara umesema iko, mimi nilishaifuatilia nakala fulani, labda nilishaifuatilia kuna mtu fulani hivi, labda jina lake hivi, unaweza ukampitia pitia, nilipita pita tu nimsikia anazungumzia hiyo biashara, unaweza ukapita pita pia ukaeleza, ama kuna mtu fulani hivi na hivi nilimsikia naye ana idea hizo biashara sijui nini, kwa hiyo ukamconnect labda na hao watu ama hizo website, akaenda akasoma na nini na nini, ukaona kuna namna fulani ataona okay, kuna vitu, na atakuja kukuappreciate kwamba okay, kuna vitu fulani nimevipata. Lakini utakapo ile shout kwamba hujui sijui, kuna namna fulani ataona kwamba huyu si sahihi, huyu si mwana, yani kuna hiyo iko tu automatic, sio kwamba wanapenda, ipo automatic. Na sasa kuna kitu kingine ambacho pia kwa upande wa wanaume, mwanaume kwenda kwa mwanamke, mwanaume pia inatakiwa ujue kabisa kwamba wanawake huwa wanatawaliwa sana na hisia. Kwa hiyo hakikisha kila unachokuwa unakifanya, sio kwa sababu wao ni watiifu basi ndio iwe kila wakati unakuwa unamdidimiza ama unakuwa unamuumiza. Hapana. Mwanaume pia inatakiwa ujitahidi sana unapokuwa na mwanamke wako, yaani ukiwa busy uko na mambo yako, unapokuwa naye jitahidi kumpa nafasi. Yaani usikae hapo, mmekaa muda mrefu kwa umbali mle, yaani mmekaa umbali mrefu, muda mrefu, alafu imefika muda wa kukaa pamoja, kuna namna fulani unakuwa unaonyesha kama vile kuna hali fulani hivi ya kuwa kama unamtenga. Sasa ile hali nayo huwa sio nzuri, inaweza ikapelekea akatafuta sehemu nyingine ambayo anakuwa anaona kwamba yule mtu Mwingine anakuwa naye karibu, wanapenda sana ile kama kusikilizwa, haijalishi ataongea vitu gani, ataongea ujinga, ataongea nini. Wao wanapenda tu kusikilizwa, lakini pia yani hata kubembelezwa kwa vitu ambavyo vinakuwa havina maana, ndo vitu ambavyo wao wanakuwa wanapenda. Kwa hiyo usitumie sana hiyo nafasi kumuumiza. Usitumie hiyo nafasi kumuumiza, kwa sababu wewe ndo kuna ile hali fulani sasa uko nayo ya kifalme kwamba unatakiwa tu ndo useme, hapana. Kuna wakati hiyo hali uwe nayo. Kama mwanamke anaonyesha namna fulani ya kutii ile hali yako, basi mpe nafasi. Yaani ukipata muda, kama ni simu weka pembeni, kila kitu chako weka pembeni, saa weka pembeni, iwe kwa ajili yake. Wanawake wanapenda sana hivyo. Yaani iwe kwa ajili ya mwanamke wako. Msogeze karibu ya kifua chako, ongea naye, zungumza naye, muulize story, alishindaje, alivyoenda sokoni ilikuwaje, alivyotoka huko kazini ilikuwaje, muulize mke wako, atakwambia tena. Yeye itakuwa inasaidia mambo yenu ya ndani pia yasiende nje, kwa sababu mwanamke akikosa hiyo hali lazima atatoa hayo mambo ya hapo ndani, atapeleka nje. Na pia unapokuwa mbali naye, jaribu tu kumjulia hali mwanamke wako, ama kuna wakati ambapo anakuwa anahitaji labda azungumze na wewe, mpe nafasi hata dakika 5 ya kuzungumza naye. Kwa mfano, uko mbali, mwanamke anaweza akakupigia simu. Alo, umeona alo hivi, labda hivi, hata kama uko busy basi mpe nafasi dakika 5. Kama huwezi kuongea, ukipata muda hata mtumie text kwamba umuahidi kwamba niko busy, nikimaliza nitakutafuta, ama nitakutafuta muda wa chakula, ama nitakutafuta hivi, basi huwa wanapata tu faraja hivyo. Lakini sio ile anakupigia simu kwa sababu hali fulani ile ya kiume kwamba ni kiume unatafuta, basi utatafuta, utapigiwa simu ni kufoka tu. Niache. Yaani wewe ni kupiga piga simu tu, kupiga piga simu tu. Unajua sisi tuko kazini, sijui nini, nikutafutie kula. Hapana. Hicho kitu kinaweza kikapelekea akawa anajisikia vibaya sana. Sana, hata kama wao wana ile hali ya kunyenyekea, lakini hicho kitu huwa kina, yani hata kama unakitumia, usikitumie kwa hiyo nguvu yako, usiitumie kwa sasa kwa kumdidimiza. Itumie sehemu nzuri, kwa mfano katika kumuongoza. Kama unaona kuna vitu vinaenda tofauti katika familia ama katika mapenzi, jaribu kumkalisha chini, muongoze, mwambie hiki jambo unalolifanya mke wangu ama mwanamke wangu sio zuri, ili hiyo nguvu itumie hapo. Pia hiyo nguvu itumie katika kupambana kwako kutafuta vitu. Hiyo nguvu hupaswi kuitumia kwa mwanamke wako. Hiyo nguvu itumie kutafuta, yani hiyo nguvu yako, hasira yako itumie katika utafutaji, lakini usiitumie katika kumuumiza mwanamke wako, kumjibu sijui vibaya, hapana. Na unapofika kwa mwanamke wako, hakikisha kwamba yani umfanye mwanamke wako yani awe ni kama sehemu ya pumziko kwako, yani mtengeneze awe kama ni sehemu nzuri, awe kama ni sehemu tulivu, kuanzia yeye mpaka na mazingira yake anayoishi. Yani tengeneza mazingira ambayo ukitoka hiyo sehemu ya hasira yako, mihangaiko yako, ule uume wako uishie huko huko. Yani kwamba ukirudi pale sema kwamba yani umeshamtengeneza mwanamke wako kiasi kwamba ukifika unakwenda kupumzika ama unakwenda kutulia kabisa, na utaona kuna vitu ambavyo vinabadilika. Kwa hiyo jambo la muhimu sana ambalo linatakiwa ulijue, ama tuseme hitimisho, mwanamke inatakiwa ukae katika ile hali yako ya kike na mwanaume ukae katika ile hali yako ya kiume. Nimezungumzia tu kitu kimoja, lakini kuna vitu vingi sana. Nimezungumzia kitu kimoja kwa upande wa mwanaume na mwanamke, lakini nitazidi kuzungumzia taratibu taratibu. Hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe, lakini pia una like kama umependa. Bye bye.